أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu kwa mara nyingine, siku nyingine, katika barnamiji yetu ya Allamatnil Hayatu, maisha yamenifunza. Leo maisha yamenifunza nini? Leo maisha ndugu zangu yamenifunza kwamba watu waona kwamba wanapowalaumu watu wengine kwa makosa madogo madogo wanayoyafanya, watu huona kuwa wajikurubisha kwa wao, na ilhali hawajikurubishi kwa wao, wazidi kukaa mbali na watu kama wale. Maisha leo yamenifunza ndugu zangu kwamba kuna watu huyaona makosa yako, makosa ambayo hayaonekani kwa jicho, yani makosa madogo mpaka uchunguze. Basi kuna watu huyaona makosa hayo na wakataka kukulaumu kwa makosa hayo, na wakati wanapokulaumu dhanna yao, mawazo yao huwapelekea kuwa wazidi kujiweka karibu na wewe, kumbe ndio wazidi kujiweka mbali na wewe. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba si uwerevu kulaumu watu sana, bali uwerevu ni kujiepusha na lawama nyingi, kwa sababu kadiri unavyokuwa mtu wa kulaumu sana ndivyo kadiri unavyokuwa mtu wa kuchokesha katika jamii. Maisha yamenifunza ndugu zangu kuwa anayelaumiwa katika mambo yanayomfanya asimpende anayelaumu, anayelaumiwa hujihisi unyonge, hujihisi upungufu, hujihisi kama kwamba alichokifanya ni kitu kibaya daraja ya mwisho. Kwa sababu ndugu zangu, tukubaliana kwamba kila mwanadamu yuwapenda aonekane mkamilifu. Kila mwanadamu, pamoja na kuwa mwanadamu sifa yake ni upungufu, lakini kila mwanadamu kimaumbile ataka aonekane yeye ni mkamilifu. Kwa hivyo maisha yamenifunza, wakati unapomlaumu mtu ni sawa na kuwa umechukua chembe tena chenye ncha kali wamdunga nacho mgongoni, na mtu kama yule yuwasikia uchungu na yuwasikia vibaya, lakini wewe waendelea kumlaumu. Ndugu zangu, maisha yamenifunza kwamba kila ninapokithirisha lawama ndipo ninavyokithirisha chuki. Mwangalie mtu ambaye amekwenda katika duka akaulizia kitu, mathalan amekwenda mahali pauzwa kila sampuli ya matunda, akafikia akaulizia machungwa, akaambiwa machungwa hakuna. Mtu yule badala ya kujua ya kwamba huyu mwenyewe amejitahidi, yeye kikubwa atakachokifanya yuwalaumu, duka gani hili? Duka kubwa lakini machungwa hakuna. Kibanda gani hichi? Kibanda kama hakuna machungwa, si afadhali ufunge? Ndugu yangu, ikiwa machungwa hakuna, lakini matunda yote haya yako, maembe, maapple, mazabibu, vitu tele viko. Kwa nini kwa kukosekaniwa hichi kimoja leo imekuwa ni tatizo? Kuna wengine waweza ukavaa kanzu nyeupe, kanzu nyeupe masha Allah, imepigwa na pasi, imenyooka, basi kanzu yote nyeupe asione Chochote, aone kitone cheusi kidogo, akwambia kanzu yako bana hii haifai kwa sababu kuna kitone hapa cheusi. Subhanallah, yani wewe katika kanzu yangu yote niliyovaa haukuona ila hichi kitone cheusi peke yake. Hivi ndivyo walivyo baadhi ya watu, tabia zao. Waweza ukamwambia mkeo ndani ya nyumba akaandaa chakula kizuri, mwanamke maskini amejitahidi kuanzia asubuhi, yuko jikoni, moto wamteketeza huku na huku, yuandaa chakula kile kwa sababu mume wangu amesema leo ana wageni ndani ya nyumba. Lakini kwa bahati mbaya ni mwanadamu, pengine chumvi kidogo imezidi, au pengine kidogo mafuta yamezidi, au pengine kuna hichi kimepungua. Wewe uliyealikwa, uliyeko ndani ya nyumba, ile juhudi ambayo yule mwanamama ndani ya nyumba amekuwa akienda nayo kuanzia asubuhi, usiione yote, uanze maneno ya kusema chakula gani hichi, angalia chakula hata kina chumvi, angalia chakula hata chumvi yake imezidi, yaonekana huyu aliyepika hata simpishi kamwe. Yani kuna watu, hii ndio tabia yao. Kuna watu ni mathakili. Maisha yamenifunza kuna watu ni wazito, kule kuwabeba utapata tabu, kwa sababu kila jambo yeye yuwalalamika, kila jambo yeye yuwalaumu, kila wakati haumuoni kusifu hata jambo moja. Ndugu yangu Muislamu, jaribu katika maisha uwe kama nyuki. Katika tabia za nyuki, hatui katika kitu kichafu wala hapendi kitu kichafu. Tabia ya nyuki. Usiwe kama nzi. Nzi kile kizuri huwa hakioni, huenda katika kichafu. Nzi hatui mahali penye harufu mzuri, hutafuta sehemu yenye kidonda, hutafuta sehemu yenye choo, hutafuta sehemu yenye jala taka, akenda akatua mahali kama pale. Kadri unavyochunguza mambo madogo madogo ya watu na ukawa walaumu katika mambo yale, ndivyo kadri unavyothibitisha ya kuwa wewe tabia yako ni nzi, ingawaje umwanadamu hutui ila katika kitu ambacho ni kichafu. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba nisiwalaumu watu, kwa sababu kadri nitakavyowalaumu ndivyo kadri ninavyovunja mapenzi kati yangu mimi na wao. Tukutane tena katika halaka nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.